Yeah, welcome to VIP chat room. Sasa nataka leo nifanye analysis ya USDJPY UJ, nataka nifanye analysis ya USDJPY kwenye time frame ya D1, H4, H1 na 30 minutes. Tukianza na time frame kubwa kwa maana ya kwamba kuangalia matured decision, then tunaenda sasa kwenye entries kwenye small time frame. Okay? Sasa before lazima ufahamu kwanza lazima ufahamu this is the downtrend. Kwenye D1 kuna downtrend, tutaenda kuangalia pia kwenye time frame zingine kama tuna downtrend, kwa maana ya kwamba hii ina support selling. Kwa we have to concentrate on selling. Kwa entries nyingi tunatakiwa kuangalia kwenye kusell, japokuwa pia sometimes unaweza ukabuy hata kwenye downtrend. Sasa unachobuy kinakuwa ni just a correction, na correction ukichelewa tu unashangaa trend imerudi upande wako, imehit, imeenda kinyume na wewe, imehit na stop loss. Hii video pia nitaiweka YouTube kwenye channel. So cha kwanza ukiangalia kwenye time frame ya kwanza unaweza ukaona kuna EMA ambayo nimeikozesha sana hapo, ina rangi kama ya blue, bila shaka unaiona, na imeenda ikagusa hiyo the last candlestick. Sasa ukiangalia candlestick hizi za mwishoni zinaweza zikawa zinakuconfuse kwa sababu according to hii chart inaonekana wazi kwamba candlestick ambazo ni za kijani ni bullish na hizo ambazo ni pink ni bearish, lakini ukiangalia kwenye hii chart inaonekana wazi kabisa kwamba the last candlestick imeshuka, imeenda chini, imeenda go bearish, lakini still rangi yake ni ya kijani wakati ilitakiwa iwe ya pink. Sasa hiyo ni concept ambayo sikuchanganye. Jana usiku most of the pairs za JPY zilikuwa na gaps kwa sababu ya taarifa ambayo ilitoka kuhusiana na kusitisha kwa uchimbaji wa mafuta Syria. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa sababu ya ile news ambayo ilitokea, vita ambazo zilitokea kule kwenye migodi ya mafuta, kwa hiyo waliweza kusitisha uchimbaji wa mafuta. That's why pia hii information, kwa sababu Marekani pia alihusika akimtuhumu Irani na vitu kama hivyo, economic factors ambazo zilitokea na some other social, tukajikuta kwamba kuna gaps ambazo zimekuwa formed. Sasa ile gap inakuwa kama inafanyiwa filling. That's why unaweza ukaona hii candlestick ya mwisho iko chini, inaonekana kwamba ilitakiwa iwe pink, lakini still ni ya kijani, kwa maana ya kwamba inaenda juu kufill lile gap. Sasa sisi ambacho tunasubiri hapa ni either akafill that gap hapo juu, ataenda hadi akagusa kabisa exactly ile body, even though that is not necessary. Sawa. Kwa sasa hivi hapa kwa mtu haraka haraka anaweza akasell moja kwa moja, lakini tutakuwa tufanye confirmation kwenye small time frame. Okay, so let's go and see. Sasa hapa maana yake tutasell because unaweza ukaona nyuma tayari kulikuwa na bouncing off zaidi ya mbili, bouncing off kwenye EMA hii. Kwa maana hiyo hizi bounce off ni one of the entries ambazo tutazitumia sasa kusell. Kwa hiyo tunaamini pia ita bounce off na itakuja chini. Why? Because indicator yetu chini pia tayari inaonyesha kwamba this will start coming down. That's why unaona ipo above 100, lakini imeshakunja, kwa maana ya kwamba itaanza kushuka chini anytime. So selling is the best option hapa. Kuna naomba tuende kwenye H1. Kwenye H1 nimechora resistance, na baada ya kuwa nimechora resistance unaweza ukaona resistance hii kwa sababu nimechora mstari itakiwa ipande kidogo, ingekuwa ni tungetumia hapa rectangle ingekuwa juu kidogo. So tunachosubiri unaweza ukaona huku chini kwenye indicator kwamba this is hapa inaonekana ni uptrend, but this is not uptrend. Ukienda kwenye chart yako kaipunguza, this is the downtrend. Okay, yeah, uki minimize inakuwa downtrend. Sasa what is happening hapa ni kwamba indicator inaenda juu kwenye zone ambayo ni overbought, and therefore ikishafika pale juu, that's why unaweza ukaona kule imeshakunja, lakini hapa bado. That means still entry haijafikiwa entry ambayo tunaihitaji sisi. Unaweza ukaona concept ya small time frame. Kwa kule tayari inatuambia to sell, lakini kwenye H1 still inatuambia don't sell, wait. Kwa hiyo tunachosubiria sisi is our indicator iende juu pale. Nikienda juu it means kwamba sasa hii price itakuwa inaelekea kwenye EMA yenye mstari mweusi. So ikishafika kwenye EMA ya mstari mweusi, we are sure itaanza kuja chini.
Okay. Lakini pia kwenye entries tunaenda kuiangalia sasa kwenye time frame ya 30 minutes, na tayari it seems candlestick imekaribia kufika kwenye upper band. Upper band maana yake hapa itatumika kama sehemu ya reflection ya rejection of the price, na we are sure kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea, most of the people watakuwa wamesha sell because inakuwa na riski ndogo sana. Hata ukisell at this point still inakuwa na riski ndogo ndogo sana. So here you can sell na unaweza ukapata uka gain something. Okay. So the best option kwa USDJPY it is selling kama itafanya pullback, kama itafanya pullback, ambayo tusikilizane vizuri, kama itafanya pullback kwa hapa kwenye hiyo EMA ambayo unaiona, lakini pia kwenye kama itavunja hii EMA inayofuata ambayo ina mstari uliokoreza, itaenda kufanya rejection kwenye upper band ya Bollinger Band. Okay. So you have to wait kwa indicator hii hapa kupanda juu kidogo, lakini remember ukiangalia previous highs za hii indicators zinaonyesha kwamba hazikuvuka kwenye mstari wa 100, kwa maana ya kwamba na huyu jamaa ni ngumu sana kuvuka hapo. Kuna uwezekano mkubwa akafika akagusa huo mstari wa 100 kwenye indicator hapa chini, then akageuza akaanza kuja chini, and therefore you can sell at this point after pullback, unaweza ukasell. Okay. So this was analysis ya USDJPY. USDJPY. Kwa wale ambao wanahitaji kujoin VIP chat room, you can contact me, kwa nitaweka namba yangu hapo, lakini pia unaweza ukajiunga na mimi kupitia forex255.com. Instagram natumia Frado FX, lakini pia unaweza ukapita Black Forex Group, unaweza ukanipata. So VIP chat room ni $25, you can join. Unaweza ukanitafuta kwenye 0754958520. Asante sana.